On the floor of the valley bones that were very dry. Verse 3, he asked me, akaniuliza, "Son of man, can these bones live?" I said, "Sovereign Lord, you alone knows. You alone knows." Then he said to me, "Prophesy to these bones and say to them, prophesy to these bones and say to them, dry bones, hear the word of the Lord. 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 This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you." Aya. Hallelujah. Mungu akasema ya kwamba number one, I will make breath enter you. Number two akasema ya kwamba and you will come to do what? To life. Let's continue. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. That I am the Lord. Now, so I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. I looked and tendons and flesh and appeared on them, and skin covered them, but there was no breath in them. Now, I want us to read Matthew chapter 8 verse 5. Matthew chapter 8 verse 5. Nataka kuongea kuhusu the power of a prophetic word. Nataka kuongea kuhusu the power of a prophetic word. Matthew chapter 8 verse 5 verse 13. Matthew chapter 8 verse 5. Bible inasema ya kwamba when Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him asking for help. A centurion came to him asking for help. "Lord," he said, "my servant lies at home paralyzed, suffering terribly." And the Bible says, Jesus said to him, "Shall I come and heal him? Shall I come?" Yesu akamwambia, naweza kuja niweze kumponya. And this is what the Bible says. The centurion replied, "Lord, I do not deserve to have you come under my roof. But just say the word, and my servant will be healed. Just say a word. Just say a word, and my servant will be healed. For I myself am a man under authority, with the soldiers under me. I tell you this one, go, and he goes. And that one, come, and he comes. I say to my servant, do this, and he does it." And the Bible says, when Jesus heard this, he was amazed and said to those following him, "Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith." Father, we thank you. Tunakushukuru kwa sababu ya usomaji wa neno lako. We ask you to bless us and to expound on our lives and even to enlarge us and expand us in different ways and different dimensions. Let your light, let your word brings light in our lives for the glory of your name. In Jesus' mighty and holy name, we pray and believe.
Amen.
Amen. Nataka niongee kuhusu the power of a prophetic word. The power of a prophetic word. The power of a prophetic word. Nianze kusema hivi, we are prophetic beings. Sisi ni viumbe vya kinabii. We are prophetic beings. Sema, I am a prophetic being.
I am a prophetic being.
Now, sababu ya kusema ya kwamba you are a prophetic being, the Bible says katika Genesis, Mungu akasema ya kwamba and let us make man in our own image. So before binadamu kuumbwa, there were words that were spoken. Kuna maneno yaliyozungumzwa ili ya kwamba binadamu akaweze kuumbwa. So the creation did not begin with the creation. The creation began with a prophetic word. Sijui kama tunapata hiyo. Maumbile ya binadamu hayakuanza kwa maumbile kwanza, lakini maumbile yalianza kwa maneno ya kinabii. Now, prophetic words are not just words. Sio maneno peke yake, lakini they are words that carry life. Maneno ya kinabii sio maneno peke yake, if you're writing you can write down. Sio maneno peke yake, lakini ni maneno ambayo yanabeba uzima. These are words ambayo yanabeba pumzi. These are words that carries life. They carry life. Maneno ya kiunabii sio maneno ya kawaida. Unajua kuna vile unaweza zungumza maneno ya kawaida na unaweza zungumza maneno ya kiunabii. Leo sizungumzii kuhusu maneno ya kawaida, kwa sababu tumezungumza maneno ya kawaida na maneno ya kawaida haijabadilisha maisha yetu. Tumezungumza maneno ya kawaida na maneno ya kawaida badala ya kutengeneza imeharibu. Lakini leo nataka niwaongeleshe kuhusu maneno ya kinabii. Kwa sababu the prophetic word, niseme hivi, if you're writing unaweza kuandika, whatever that is born of prophecy Sustained by prophecy. Chochote kinazaliwa na unabii kinadumishwa na unabii. Let me give you an example. Ukihongana upewe kazi, hiyo kazi ili ya kwamba ukaweze kudumisha, yule ambaye uliyehonga atakuwa anakuja na kukumbusha, hey, ukumbuka hii mwezi haujafanya kakitu, na unakumbuka vile ulifanya mwanzo. Kwa hivyo unakuta kwamba lazima umchotee kakitu. So chochote unapata kwa hongo unakidumisha kwa hongo. Hello? Amen. So chochote unapata kwa maongo. If you get something by lying, ukidanganyana ndio uweze kupata kitu. So whatever you have gotten, you will sustain it by lying. Utakidumisha kwa uongo. Kwa sababu kila wakati utakuwa unakumbuka kwamba nilidanganyana hivi. Kwa hivyo siwezi kusema ukweli, kwa sababu nikisema ukweli kile nilipata kitapotea. So whatever you get by lying, you sustain it by lying. Now, I also want to say this. So whatever you get by prophecy, you sustain it by prophecy. Amen. If you pray for something, ukiomba Mungu akubariki na kitu, if you want God to sustain it, whatever you get in prayer, you sustain it in prayer. Ah. Hallelujah. Sijui kama tunaelewa. I don't know whether you are understanding these things. If you plant a seed, if you give a sacrifice, and God performs a miracle, na Mungu anafanya jambo, that means whatever you get by a sacrifice, you will sustain it by a sacrifice. Ah, amen. Kile ambacho unapata by sacrificing, you will sustain it by a sacrifice. Blessed be the name of the Lord. So there is power in a prophetic word. Na leo nimekuja nitangaze kwa jina la Yesu. Mere words hazijakuwa zikibadilisha maisha yako, but I release a prophetic word. Nasema I release a prophetic word. Nasema it is well with you. Nasema it is well with your family. Nasema it is well with your business. Nasema it is well with your life. Nasema it is well with your finances. Those are prophetic words ambazo ninawachilia. Now the Bible says, Biblia inaongea kuhusu this man ambaye alikuwa anaitwa the centurion at Capernaum. Ameenda amekutana na Yesu. Amekutana na Yesu. Na ninakuombea leo, may you meet with Jesus. I say may you meet with Jesus. Nasema may you meet with Jesus. The Bible says he meets with Jesus. Na alikuwa ameenda kwake. Akaenda akamwambia ya kwamba I have somebody that is very sick. One of my soldiers ni mgonjwa na anakufa. He's almost dying. And Jesus, because he was so compassionate, Biblia inasema ya kwamba akaambia huyu mtu, the centurion at Capernaum, akamwambia ninaweza kuja kwa nyumba yako niweze kumponya. Yule mtu akamwambia hapana, you don't need to come to my house. But vile tumesimama na wewe hivi, you can speak a word. Ah, hallelujah. You can speak a word. Unaweza zungumza neno. Yule soja wangu ako nyumbani, kupitia hilo neno unalozungumza, yule soja wangu ako nyumbani anaweza akapata uponyaji. You don't need to come where he is. By the prophetic word, kwa kuzungumza neno, hilo neno, oh my God, the prophetic word haijui mipaka. Nasema the prophetic word haijui mipaka. The prophetic word haijui mipaka. The prophetic word haijui gender. Haijui ama wewe ni mama au ni mzee. The prophetic gender haijui the time. Haijui ama ni usiku ama ni mchana. When the word has been released, oh my God, the prophetic word haiwezi ikazuiliwa. Nasema haiwezi ikazuiliwa. It cannot be stopped. I come to declare in the name of Jesus, whatever has been ever spoken in your life, it shall come to pass in Jesus' name. Nasema it shall come to pass in Jesus' name. And every spirit ambayo imekuwa ikizuia the prophetic word to work in your life, I stand against it in Jesus' name. Hallelujah. He says, you don't need to come to my house. You don't need to come to where he is. You just need to speak a word. And where he is, it shall be well with him. And the Bible says Jesus looked at him and he said, in all Israel, akasema katika Israeli yote sijawahi ona, sijawahi kuona mtu aliye na imani kama hii. Sijawahi kuona mtu aliye na imani kama hii. Leo ninawaombea wapendwa, wacha tuinue imani zetu. Hallelujah. You have been trusting God for a bicycle, lakini unaweza inua imani yako. Believe, start believing God for a car. You have been believing God for a car, lakini unaweza inua imani yako. You start believing God for your own house. Unaweza kuwa unaamini Mungu for Else than a husband. Ah, hallelujah. Life is not only believing God for a car. There is something else different from a car. Kuna kitu ambacho ni tofauti, ni kama gari. Life is not only believing God for money. There is something else greater than money. Ah, sio mambo ya pesa peke yake, na ninakuombea kwa jina la Yesu. May God open your finances. May God cause you to raise your faith. Raise your faith, brethren. Inua imani yako wapendwa. Wacha kuwa na imani hafifu mpaka itakapofika isemekane katika Gitaru, sijawahi ona mama mwingine, sijawahi ona mzee mwingine, sijawahi ona kijana mwingine aliye na imani kama hii.
Jesus. Yes.
Pokea imani kubwa. May your faith be enlarged. May your faith be increased. May your faith be able to grow. The Bible says faith comes by hearing and hearing the word of God.
And the word of God. Hallelujah. Ah.
Amen.
Amen.
Without faith, Bible inasema it is impossible to please God.
Uh-huh. You cannot please God. Oh yes.
Haiwezekani kupendeza Mungu bila imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For you to come out of the situation yenye uko ndani yake.
Uh-huh.
Sahi, let me tell you, there are people here, what you need is not money. What you need is faith. Now it is not only faith, it is greater faith.
Amen.
Ah, Bwana, angalia jirani yako, mwambie neighbor. Hauhitaji imani peke yake, unahitaji imani kuu.
Greater faith. Amen.
Unaambia Mungu, from today, I am starting believing you for great things in the name of Jesus. Even me to go to South Africa, it is by faith. Haikuanza na pesa. I started saying, I am coming. Africa, I am coming. Amen. Na sasa naenda UK, by the way. I am going to UK. And there are people who will start asking themselves, Pastor ataendaje UK? Anajua watu huko? I don't know. Does he have the money? I don't have. But I have faith. Hallelujah. Amen. You start saying, I will have my own car. I possess it by faith. Una karoho kaingine kakijaribu kuja kukuongelesha ati juu ya mshahara yako, kaambie we nyamaza. It is not now. Money is not the currency of heaven. I want you to hear me very well. Money is not the currency of heaven, but faith is the currency of heaven. Because it is not money that brings faith. It is faith that brings money. It is not money that opens doors. It is faith that opens doors. It is not money that brings miracles. It is faith that brings miracles. And not only faith, but greater faith. I say greater faith. Ninaona katika hili kanisa kwa jina la Yesu. Men are arising. Men of greater faith. I see in this church in the name of Jesus. Women are rising. Women of greater faith. In the name of Jesus, there are things we shall be able to conquer. Not because of money, but because we have great faith.
Name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says, He says, you don't need to come to my house. Wewe Yesu hustahili kuja kwa nyumba yangu. Ukiwa tu mahali yuko, you can speak a word. Wengine mmekuwa mkicomplain, I have never come to your houses. I don't need to come to your house. I can speak a word from where I am. But I will still come and eat chicken.
Hey. Hey.
Bwana asifiwe sana. Amen. The power of a prophetic word. Now, Bible inasema ya kwamba in Ezekiel, that the hand of the Lord carries Ezekiel through the Spirit. Now, the hand and the Spirit of God, they work together.
Amen.
Mkono wa Bwana na Roho wa na mkono wa Bwana ukamchukua, alafu kisha kupitia Roho wa Bwana ukamwelekeza katika bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Somebody said dry bones.
Dry bones.
Mahende? Mahende? How do you say mahende momo in Luhya?
Efikumba fiumo.
The bones were very dry. Very dry. And this is what the Bible says. Bible inasema ya kwamba Ezekiel akaangalia, akaambiwa unaona nini? Unaona nini? What do you see? What do you see? The Bible says Ezekiel akasema, ninaona mifupa mikavu sana. Sio mifupa mikavu peke yake. The bones are dry and they are very dry. Naye Mungu akamuuliza, this was a conversation. Oh, I love this. This is a conversation between God and his servant. In God and his servant, God and his servant, God and his servant. Akamuuliza, now hii mifupa mikavu ukiangalia kulingana na wewe, ukiangalia hii mifupa mikavu inaweza rudi uhai kweli? Ezekiel anaangalia anasema, hey, ya, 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 ya. Akaangalia akasema, hapa nikiangalia na macho yangu, kwa kweli hapa mimi, alikuwa anajiambia hii mifupa haiwezi rudi kwa uhai. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hapa sasa ndio nataka ufunge macho yako ya kawaida, ufungue macho ya imani. We are going back to faith. You close your physical eyes.
Hey.
You open your faith eyes.
Amen.
Because your faith eyes can be able to see the impossible. Macho yako ya imani huwa inaona mambo ambayo haiwezekani.
Amen.
Lakini macho yako ya kawaida inaonaga mambo haya hayawezekani.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Now Ezekiel decided not to use his physical eyes.
Yes.
He decided to use his faith eyes.
Hallelujah.
Hallelujah. Akaamua sitatumia macho yangu ya kiasili, nitatumia macho yangu ya imani. Leo nimekuja nikuambie, the moment you close your physical eyes, that is the moment your faith eyes begins to work.
Hallelujah.
I said hallelujah. Wakati unafunga macho yako ya kiasili, hapo ndipo macho yako ya imani inaanza kufanya kazi. Hapo ndipo macho yako ya imani inaanza kufanya kazi. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, imani yako haitafifia. I say imani yako haitafifia. Imani yako haitaenda chini. Imani yako haitazama. Imani yako haitazama. Imani yako haitadidimia. Imani yako itaendelea kuinuka. Imani yako itaendelea kuinuka. Kama vile nimekanyaga hii stairs, ninaendelea kupanda juu. Imani yako haitaenda chini. Kuna watu walimwamini Mungu kwa sababu ya mambo makubwa miaka iliyopita, lakini wakati huu ambao tulioko ndani mwake, imani yao imefifia. Leo nimekuja kufufua imani yenu. Kuna watu ambao imani yao ilikuwa imekufa. Leo nimekuja katika jina la Yesu nifufue imani yenu. Kuna watu ambao imani yao ilikuwa imeenda chini. Leo nimekuja kwa neno la Bwana niweze kuinua imani yenu, nikuambie ya kwamba kile ambacho uliona unaweza ukakiona tena. Mahali ulitamani kufika unaweza ukafika tena. Kile ulitamani kufanya unaweza ukakifanya tena, kwa sababu imani yako inainuka.
In the name of Jesus.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani. Ee Bwana, oh, siku za mwisho, hey, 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 vumilia, oh, majaribu, oh, yanayofanya nini? Ee Bwana, nimekuja niwaambie wapendwa, kuna wakati imani yako itajaribiwa, lakini hata imani ikijaribiwa, usikubali imani yako ififie. Wewe simama kwa imani. Kuna wakati imani yako itatingizwa, lakini wakati imani yako itatingizwa, usikubali imani yako itingizwe. Wewe simama imara. Kuna wakati imani yako itajaribu kudungadungwa, lakini wakati itajaribu kudungadungwa, usikubali imani yako iende chini. Wewe simama kwa imani, kwa sababu neno la Bwana linasema aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu, he who began the good work in us is faithful. Yeye ni mwaminifu.
Mwisho zimekaribia, wenye imani watawekwa imani yao. E Bwana, siku za mwisho, oh, imani, e Bwana. May the Lord help you. I say, may the Lord help you.
Amen.
May the Lord help your faith. I say, may the Lord help your faith. I say, may the Lord help your faith.
In the name of Jesus.
And Ezekiel alipofungua macho yake ya kiroho ya imani, akaambia Bwana, Lord, it is you who knows.
Amen.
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 Do you know what that means? What is impossible with men?
It is possible with God.
I didn't hear that. If you are clapping, you clap well. He was telling God, with me, it is impossible.
Oh, yes.
But with you, it is possible.
Hallelujah.
And then do you know what God told him? He told him, prophesy. Hallelujah.
Oh my God.
Akamwambia do what?
Prophesy.
Akamwambia do what? Now can I prophesy? Hallelujah. He told him to prophesy. And what does the Bible say? He prophesied to the dry bones. Akaropa zakayaka. Rekakozaka. Leo nimekuja kutabiria mifupa yako mikavu. Ile hali ambayo umepitia ambayo ni ngumu, katika jina la Yesu. Whatever you have gone through that is very dry. Yaani ukiangalia, there is no hope on the right, there is no hope on the left. There is no hope on your left, there is no hope on your friends. Umejaribu marafiki, umejaribu, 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 you are almost giving up. Leo nimekuja nikuambie katika jina la Yesu, I have come to declare, even if the bones are very dry, I come to prophesy over them. Nimekuja kutabiria mifupa mikavu. Nimekuja kutabiria biashara zenyu ambazo zimekaukiwa. Nimekuja kutabiria ndoa zenyu ambazo zimekosa ladha. Nimekuja kutabiria kazi zenyu ambazo zinapitia nyakati ngumu. Nimekuja kutabiria maisha yenu ya kiroho ambayo inaonekana imekauka na inaonekana haiwezi kurudi kwa uhai tena. Oh, zakatarabagademashaya rapasakatamagade rekantaramazaya. Nimekuja kutabiria. The Bible says shakata repazokotopozeke reketeketeketeke rekemezekete shakata magada rakamakata repamakata magade rekemegedegedege remakata magada mazaka shakata magada rakapakata rekamakata magade reketeketeke reketeke sheketemegede repepepegede mazeke shakata magada mazede. Oh my God, listen, listen to me, listen to me. Oh my God, listen, listen to me, listen to me. Maropa saka yaga. When the prophecy began, wakati neno lilinenwa, something began to happen. When the word was released, when the prophetic word iliachiliwa, there is something that began to happen. Right now, in the name of Jesus, ninaanza kutabiri. May something begin to happen in your life. May something begin to happen in your family. May something begin to happen in your life. Whatever that was not working, may it begin to work. Nasema whatever that was not working, may it begin to work in your life. Mambo ambayo haikuwa inaenda vizuri, I declare a turnaround.
In the name of Jesus.
Natangaza a turnaround. Whatever was not working in your life, may it begin to work. And the Bible says, bones began to come together.
In Jesus' Yes. Yes. Yes.
And there was no mistake. Mfupa ya kichwa haikuenda kwa mguu, ilienda kwa kichwa.
Hapana.
Mfupa ya mguu ilienda kwa mguu, haikuenda kwa mkono. Mfupa ya mkono haikuenda kwa mguu, ilienda kwa mkono. Every bone went to the rightful position. I am taking you to your rightful position. Where you are supposed to be, I am taking you there. In the spiritual realm, I am taking you there. Where you are supposed to be in finances, ninakupeleka hapo kwa jina la Yesu. Where you are supposed to be in ministry, I am taking you there in the name of Jesus. Where you are supposed to be in the family circle, I am taking you there in the mighty name of Jesus. Your Now listen. Every bone to the rightful position.
Uh-huh.
Every bone to the rightful position. Where you are is not where you're supposed to be. There is a place that is for you. And that is where your faith is taking you.
Amen.
That is where your great faith is taking you.
Amen.
When I landed in Johannesburg, OR Tambo Airport, I looked at myself.
Uh-huh. Uh-huh.
I said, nini huyu Wanjohi wa Mbugua, mimi ndio huyu nimeingia South Africa.
Hey. Uh-huh. Yes. Kabisa.
Hi. I said, glory to Jesus.
Hallelujah.
I said, glory to Jesus. Glory to Jesus. I said, glory to Jesus. I said, glory to Jesus. What God is able to do, it cannot be able to be taken by man. It cannot be able to be done by man.
Amen. Amen.
Never limit yourself.
Amen.
It is good you come from a background, but never allow your background to stop you from going to where God wants to take you.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Mungu akasema, behold, I am doing a new thing.
Amen.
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 God is doing. Now, kuna mtu alikuwa anaitwa Mephibosheth.
Mm-hmm.
Alikuwa anaishi mahali kunaitwa Lodebar.
Uh-huh.
He was the descendant of Saul. Bwana asifiwe sana. But you know, he was almost forgotten. Unajua the story is very long, vile alikuwa anakimbia akaanguka akavunjika miguu. He was crippled. In fact, yeye mwenyewe alikuwa anasema he's like a dying dog, a dead dog.
Dog. Amen.
But there came a time when God remembered.
Hallelujah.
When God remembered. This was a man that was supposed to be in the palace, but he was not in the palace. But when God remembered, he used the king. Is there anyone that has remained in the house of Saul? Is there anyone that has remained? Ikasemekana there is one that is known as Mephibosheth. Ikasemekana aende aletwe. Taking to his rightful position where he is supposed to be. I have come in the name of Jesus to declare, may God take you to your rightful position.
Amen.
Wewe mwenyewe unajua the life you are living is not yours. Unajua kabisa hii maisha yake, pastor, hii maisha si yake. But today, God is taking a turnaround.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, mifupa ilipomalizika, the work was not over. There was the issue of meat, flesh.
Mm.
There was the issue of the skin. There was the issue of breath. And listen to me. Whatever God begins, he completes.
Amen.
Ngai ndarutaga wĩra manuthu manuthu. Mungu hafanyangi kazi manusu manusu. Kile ameanzisha, anamalizia. Kwa hivyo kile ameanzisha kwa maisha yako,
Jesus' name.
inaweza onekana kuna giza, kuna mawingu, mambo ni mazito, lakini kile Mungu ameanzisha atamalizia.
Amen.
Amen. Let's appreciate our King of Kings. In the book of John chapter 21, hatutasoma hiyo. The Bible says Peter and John, they were washing their nets.
Mm. Mm.
Andika hiyo John 21, you're going to read it. They were washing their nets because walikuwa wamejaribu the whole night kushika samaki na haikuwa imewezekana. Unaniambia Reverend, nimejaribu, nimejaribu, lakini imeshindikana. Naamini, naamini Yesu utafanya njia. Naamini, naamini, naamini Yesu, Yesu
Utafanya njia,
hata hili
litapita, na hili litapita.
eh, Nafanya nini? Natabiri.
Natabiri litapita, hata safari iwe ndefu, mwisho nitafika.
Hata safari iwe ndefu, mwisho nitafika. Walikuwa wamechoka, kama vile some of us are already tired. Tumechoka, we are folding our nets, then we go. Nasema mimi nimeomba, nimefunga, nimetoa. Reverend, I'm tired. But before they went, they met with Jesus. Kabla ya wao kwenda, thank God they never went. They met with Jesus. And Jesus told them, "Can I use your boat?" And the Bible says Jesus, he spoke the word. He taught the word kwa watu. And then he told the disciples, "Now you can come. Let us launch into the deeper. Now, what you have been doing is so good, but I want you to try much further. I want you to add some little energy. Thank you for the prayers ambayo umekuwa ukiomba, but I want you to add some few minutes on the prayers you have been making. Thank you for the giving ambayo umekuwa ukitoa, but I want you to add some more into your giving. Thank you for your commitment ambayo umekuwa nayo kwa kazi ya Mungu, but I want you to do something more." And the Bible says, when they went, Jesus told them the prophetic word, "Now you can lower your nets." Now listen to me. Nisikize hii before we pray, because I want us to pray. Si ati ya kwamba hakukuwa na samaki kwa hiyo bahari, kwa sababu ile samaki ambayo ilikuja si ati ilitoka from nowhere. There was fish. Yet these people, the devil wanted to frustrate them. But before they gave up on everything, Jesus came on the scene. Wakati they obeyed the prophetic word, now you can lower your nets. When they lowered their nets, Bible inasema wakashika samaki wengi mpaka wakaanza kuita marafiki. Now, in 2 minutes, just write this. I won't explain. I want us to pray in the name of Jesus. Number one, it is good for you to kuweza kuandika hii. Number one is that a prophetic word brings hope. A prophetic word brings hope. Just write this. It's very important. Number two, a prophetic word opens the graves. A prophetic word huwa inafungua makaburi. Na huwa nasema hivi, hata kama maono yako imekufa, hata kama ndoto yako imekufa, usiizike, bado inaweza ikafufuka. Are you hearing me, people of God? Even if your dream is dead, even if your vision is dead, don't bury it. So a prophetic word opens graves, inafungua makaburi. A prophetic word is able to create. Prophetic word is able to create. It can create a miracle. It can create a breakthrough in the name of Jesus. It can be able to create. The prophetic word can be able to create. A prophetic word takes us to our rightful position. A prophetic word takes us to our rightful position. A prophetic word takes us into the rightful position. Hizo ni ngapi? Tano. Yes?
4, 5.
Yeah, 4 going to 5. We have said number one, a prophetic word.
Brings hope.
Number two.
Opens graves.
Yes, number three.
Able to create.
Number four.
Takes us to the rightful position.
A prophetic word brings back life. Prophetic word brings back life. Ukiandika hiyo usimame. A prophetic word brings back life in the name of Jesus. Now.